Kauli hii iliyotolewa na Dr. Mwaka imetafsiriwa na watu wengi, na wengi wametafsiri kama ni kauli ambayo ni ya maumivu baada ya kuachwa. Amesema maneno ambayo watu wengi wameyapokea vibaya sana. Nataka usikilize kwanza, halafu tuendelee kujadili mimi na wewe, na udrop comment yako niambie, je, unadhani Dr. Mwaka ni nini kinachomsumbua ama nini kimemfanya azungumze maneno haya, kwa sababu maneno yanaonyesha ndio kitu ambacho kiko moyoni mwake.
Zinazokubali watoto wao waingie katika ndoa ziwajibike kujua ukweli halisi. Hii ndoa inayumba, nani chanzo? Kwa sababu hata ingekuwa ni mimi nimeoa binti nyumbani kwenu, halafu baada ya kuzaa mtoto mmoja wa pili, binti anaanza vituko, sijamfanyia chochote, nyie ndugu zake mnamsupport na vituko vyake, anadai talaka. Siwezi kuhudumia yeye, kwa sababu nikihudumia mtoto simhudumia mtoto, namhudumia yeye, maana yake namsaidia yeye mzigo wa kuhudumia mtoto ambao ameuchuma yeye mwenyewe. Kwa hiyo inafika hatua nasema abebane na mtoto. Lakini kingine ambacho watu wakijui ni kitu kimoja. Nimefanya research, nimekuwa nahudumia sana jamii kwenye masuala ya kisaikolojia. Mara nyingi wanawake, hata pale unapohudumia mtoto, mnapokuwa mbalimbali, huwa wengi hawamwambii mtoto ukweli kuhusu jitihada na sacrifice alizofanya mwanamume, na ndio maana wanasemaga mara zote tunasikia mapenzi ya mama kwa mtoto, lakini hatuongelei sacrifice ya baba kwa mtoto. Kwa maana hiyo, wanaume baadhi wamesema wakapana, kwa sababu umeamua wewe uondoke bila sababu ya msingi. Nilikuwa najaribu kufanya kwa nguvu zangu na jitihada zangu zote. Jamii zinazokubali watoto.
Moja kati ya statement ambayo ameizungumza hapo, anasema kwamba ikiwa mwanamke ama mtu ambaye anaamua kuondoka kwenye ndoa na hajafanyiwa jambo lolote, basi nenda ukapambane na mtoto wako huko. Sasa watu wengi wameitafsiri kwamba hii inamaanisha kwamba unaitupa damu yako ati kwa sababu umegombana na mzazi mwenzako. Bwana, na watu wakawa wanajaribu kusema kwamba wao wanaamini hakuna mtu ambaye ataiacha ndoa yake ikiwa haina matatizo. Mpaka mtu anafikia hatua ya kuondoka, basi hapo lazima kuna shida kwa namna moja ama nyingine. So watu wamemjia juu sana daktari bana. Maoni ni mengi, kuna wengine wanamuunga mkono lakini wengine hawamuungi mkono. Huyu anasema kwamba hovyo kabisa, ugomvi wenu unawahusu vipi watoto? Acha excuses, timiza wajibu wako kwa watoto, acha janja janja. Binafsi wacha nichangie jambo kabla sijaendelea kukusomea comments. Kama unaona umeshindwana na mzazi mwenzio, mmeachana na unahisi ukimpa hela basi mama mtu atafaidi, kwa nini usichukue hivyo vitu? Na pia Mwaka amesema pia kwamba wanawake wengi hawawaambiagi watoto kwamba baba yako ndio anayekuhudumia. So kwa nini usichukue hayo mahitaji ya mtoto ukampelekea mwenyewe direct? Na kama huwezi kufika nyumbani kwa baby mama wako, kutana na mwanao kwa bibi yake ama kwa babu yake, maisha mengine yaendelee kuliko kumwadhibu mtoto kwa kosa la mama yake. Hauoni hii sasa ni kwa Mwaka, hauoni kama huo ni ukatili wa watoto? Na unadhani una chansi ya kuto kuzeeka ama kuto kuhitaji tena msaada wa huyo mtoto wako hapo baadaye? Hayo ni maswali ambayo mimi pia najiuliza, lakini acha tuendelee kusoma maoni ya watu wanasemaje. Sasa kuna huyu hapa, yeye anamuunga mkono Dr. Mwaka, anasema kwamba ni sahihi kabisa, hasa pale ambapo mwanamke ana minzi za kuhudumia watoto hata kama ni kwa tabu kidogo. Kama mwanamke hawezi kabisa kuhudumia, basi aseme watoto wakae kwa baba au kwa ndugu zake na baba, halafu baba ahudumie. Otherwise, kaongea point tupu ya mwanaume wengi sana wamelizwa na matunzo ambayo mke na watoto wanakuwa wanaona sio kitu. Lakini mwingine anayemuunga mkono Dr. Mwaka anasema kwamba kweli anaongea sahihi sana. Ukishaachana na mwanamke, mtoto wako anasemewa mabaya tu kuhusiana na wewe baba, haina haja ya kuhudumia. Huyu amepata replies nyingi sana kwenye comment yake hapa, replies 16, na mmoja anasema alafu ukiwa mkubwa ndo kuanza kulilia mtoto, akiwa mkubwa mtoto ndo kwanza unalilia akusaidie. Mwingine anamwambia we ni mpuuzi kama huyo anayezungumza. Kuna yeye pia akajitetea akasema mtoto ambaye sijahudumia sidai hata mia, huwa nasema atachagua yeye ashabikie au awe msikilizaji wa mama yake. Kuna mwingine akamuogesha tena hapa akamwambia huo ni uongo, yani watoto uwalipie ada, uwe unawachukua unatoka nao unawanunulia mahitaji muhimu. Hayo maneno ataambiwa na nani? Sio kila wanawake wana akili mbovu kiasi hiko. Baadaye watoto wakiwakataa mnaanza kusema mama kamjaza sumu wakati hujaonesha mapenzi yoyote kwake. Mwingine akasema mimi mama yangu alikuwa anamsema baba mambo mengi sana mabaya, lakini baba alijitokeza kwenda skuli kulipa ada siku za sikukuu, ananiletea nguo, viatu, yote hayo mimi nayakumbuka. Sasa hapa nadhani mnanielewa niliposema kwamba Fanya mwenyewe wewe kama baba, usimpe hela wewe mwanamke ambaye unahisi hizo hela atakula. Hebu fanya mwenyewe hayo mambo ambayo unasema ni mahitaji ama matumizi ya mtoto. Peleka nguo, weka ada, fanya kila kitu, toka na mwanao uone kama huyo mtoto hatokupenda wewe baba. Kuna huyu anasema kwamba Dr. Mwaka hapa unazingua, na kingine jitahidi kuto kumwongelea ex wako hadharani, unampatia kichwa, pambana na yako kimya kimya. Kuna huyu anasema omba Mungu akupatie umri na mali mpaka ujiweze, watoto huwa na kumbukumbu na hazifutiki abadani. Basi ni wazazi tutafanyaje tupate na pepo hata kwa hilo? Yes, watu ndo hivyo jamani, wanatoa maoni yao juu ya hili, kila mtu anazungumza la kwake, wengine wanajaribu kuhusianisha na anachokizungumza, wanahisi anamwongelea Queen. Na past 2 weeks Dr. Mwaka alishasema kwamba chochote anachokizungumza online asihusishwe ex wake ambaye ni mtalaka wake mtarajiwa Queen. Of course hajapeana talaka mpaka sasa hivi. Dr. Mwaka anaonekana kuna ugumu anauweka, Queen anaing'ang'ania talaka na Mwaka haitoi talaka. Sasa wanajaribu kuhusianisha hivi vitu. Nadhani Mwaka akiona mwenyewe atakasirika sana, kwa sababu ashasema hataki mambo yake yahusianishe ex wake yoyote yule. Anayoyaongea yeye anayaongea kama yeye. Tuendelee kupitia maoni ya wananchi tuone wana kipi cha kuzungumza juu ya haya ambayo Dr. Mwaka amezungumza. Kuna huyu anamwambia kwamba huja move on wewe. Kuna huyu anasema kwamba na sisi hatutaki kuhudumiwa wala mhudumie mtoto tu. Huyu anasemaje? Hatutaki kuhudumiwa wala uhudumie mtoto, tunayaweza yote. Bwana, huyo ni superwoman. Kuna huyu anasema kwamba mwanaume hawapendi kuachwa na akikuacha hataki uwe na mwanaume mwingine, kwani shida ni nini? Huyu anauliza na akajibiwa kwamba wanapenda akikuacha uvunde unuke kama ng'onda. Bwana Queen ka prove wrong, amepata na muhaho. Kwa hiyo hapo watu unaona jinsi ambavyo wanazidi kupigilia msumari wa moto kwenye kidonda. Mwaka akiona hii sijui itakuwaje. Sasa mwingine anasema kwamba okay, huyu hapa anasema kama huhudumii asimuulize akiwa mkubwa, na mtu wa hivyo ujue haja move on, anatafuta sababu ya kurudiana muishi pamoja ndio ahudumie, na Mungu alivyo sio baba yako. Sasa wanawake aina hiyo Mungu anawapatiaga kila siku na mtoto analelewa vyema tukuda dadeki. Ukija kudai mtoto natoka ukoo mzima, maana haujui nilihenya vipi na huyo mtoto, na sumu ntamjaza huyo mtoto za mama Dangote zikasome. Yaani sakafyuka wa upande wa ubabani, usinyanyue mdomo kuulizia eti mtoto. Alo, nitakugawana nyumba za serikali. Yaani tutagawana nyumba za serikali, mochwari na jela. Hakika nimeona kina mama wana hasira sana katika comment section, na hii inaonyesha jinsi gani ambavyo wamama wengi sana wametelekezewa watoto. Huyu anasema kwamba huyu jamaa atambe kwa sababu yuko Tanzania, angekuwa Marekani atake asitake angehudumia tu. Kuna kitu kinaitwa child support. Serikali ingekuwa inachukua pesa za matumizi za watoto kila wiki, atake asitake, la sivyo akigoma mali inataifishwa. By the way, Tanzania nadhani child support ni 50,000 guys. Msijichanganye. Child support ni 50,000 if I'm not mistaken. Kwa nyinyi ambao tayari mmeshaenda kutalikiana mahakamani, hemu tuambieni ni hiyo hiyo 50,000 ama imebadilika kwa sasa hivi? Okay. Tumalizie malizie na comments za wengine. Huyu anasema kwamba sasa kwani lazima kama mapenzi yameisha si basi? Haya watoto wamefanyaje mpaka uwaadhibu hivyo? Huyu anasema kwamba issue kubwa iliyopo hapa ni ule mtazamo wa wanaume wengi kuona anapomhudumia mtoto wake ule ugali ule ambao anautoa na mama yake atakula, which is very painful kwa kuwa yeye hana access naye kimapenzi tena. Hili ndilo ambalo linawasumbua wengi. Amini kwamba co-parenting inawezekana sana tu kama wote wawili mtajielewa. Pia wapo bibi mamas ambao wako pisi kabisa na maisha yao hayana drama. Nimemuelewa sana huyu na naomba tufunge naye katika hiyo comment yake kwamba wanaume wengi wanadhani kwamba anapompatia baby mama chakula cha mtoto basi na yeye anakula na yeye roho inamuuma, hataki baby mama ale. Lakini pia wanashindwa kuelewa kwamba huyo baby mama ni kama babysitter wako wa mtoto wako, anakulelea mwanao, Anakutunzia, anakulindia mwanao asiingie kwenye makundi mabaya, anakulindia mwanao akue vyema na afya, anakulindia mwanao yani sijui nisemeje. Mtoto akiumwa usiku ni yeye ndio atahangaika naye hospitali. Mtoto akifanya hivi ni yeye, ni mama, kila kitu ni mama. Sasa mama kula huo ugali ambao wewe unampatia mtoto wako nawe ishakuwa nongwa. Basi fanya hivi, nenda kwa mangi, piga mahesabu mtoto anakula kiasi gani kila siku. Labda mtoto tuseme anakula robo kilo kila siku, nunua hizo robo robo zako nyingi, piga mahesabu kwa mwezi mmoja zitakaa kiasi gani, peleka. Baada ya mwezi unajua mtoto wako atakuwa amemaliza share yake, utapeleka. Baba nyie, mababa nyie, hebu acheni uchawi bana, huo ni uchawi na roho mbaya bana. Watoto wana makosa gani kwenye maisha yenu ya mahusiano yenu? Watoto wanaingia ingia vipi hapo? Hebu acheni mambo ya ajabu, tunzeni watoto baadaye waje wawasaidie. Na kama unajikuta mwamba ikija kukukuta ya mzee Abdul, baba Dangote kule, usije kuulilia umma baadaye. Kwa sababu najua wanaume wa aina hii wako wengi mtaani, wako wengi sana huku duniani, hawajali kuhusiana na damu zao. Sasa kitakapokuja kuwaramba, wala msije mkaanza kulilia watu. Mimi sina la ziada guys. Bye bye.